Mbona umependeza hivyo, unaenda wapi?
Swali gani la kijinga leo unaniuliza? Umeshasema nimependeza, afu unaniuliza naenda wapi?
Labda swali langu hujalielewa. Najua kwa jinsi ulivyopendeza hivyo unatoka, ila lengo la kukuuliza hili swali ni kwamba nataka kujua tu kwamba unatoka unaenda wapi na unaenda kuonana na nani.
Oh, okay. Naenda kumsaidia rafiki yangu kuandaa vitu vya birthday, alafu usiku tutakata keki club. Kwa hiyo nadhani kurudi ni kesho asubuhi au mchana.
Kwa hiyo sasa hivi unaandaa safari zako bila kuniaga wala kuniambia chochote kile. Je, mimi nikiamua sasa usitoke, utaniona mimi mbaya au nakubana tu sikupi uhuru?
Kwanza nikuombe ruhusa kama nani? Nyumba yangu, nipo kwangu, alafu nikuombe ruhusa kama nani? Hem, niache bwana. Nataka niwahi.
Mpenzi wangu, mbona umebadilika sana? Hebu basi nielekeze, ni kosa gani ambalo mimi nimekufanyia ili mradi tu niweze kukuomba msamaha basi. Huu ndio muda sahihi wa kukaa mimi na wewe tuweze kuangalia ni namna gani maisha yetu yanaweza kwenda na kuweza kuyapanga mambo yetu vizuri. Lakini sasa hivi wewe ndo unakuwa unabadilika. Hivi una akili kweli wewe Asnati?
Sasa kama unaniona sina akili, kinachokufanya uendelee kuwa na mimi ni kitu gani? Na kama unaona kuwa sina akili, ina maana sifai kuwa mwanamke bora kwako. Kwa hiyo, naomba uniache na maisha yangu. Mambo ya kufuatiliana, kupangiana, sio nifanye hivi nifanye hivi, siwezi. Naomba uniache na maisha yangu. Umenikuta na mambo yangu na utaratibu wangu. Na haya ndo maisha yangu ninayoishi. Kwa hiyo siwezi kubadilika kwa sababu ya mwanaume. Uwe na wakati mwema.
Samahani sana.
Bila samani.
Najua unaweza ukashangaa ni kitu gani ambacho nimekusimamisha hapa, lakini na vitu vingi sana nahitaji kuzungumza na wewe, lakini kama utojali, naomba unisaidie namba yako ya simu ili tuzidi kuwasiliana.
Mbona ghafla? Kwani unanifahamu?
Hapana, sikufahamu, lakini kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba na vitu vingi nataka kuzungumza na wewe. Kwa hiyo nadhani ukinipa namba yako ya simu utanifahamu lengo langu ni nini kwako.
Ni issue ya kazi au kuna jambo lingine?
Najua unaamua kunifahamu, lakini sidhani kama ni mazingira mazuri ya kuweza kuongea na mtoto mzuri kama wewe. Lakini ukinipa namba yako ya simu, nadhani utapata muda mzuri sana kuweza kuzungumza na kuelewa lengo langu kwako. Please, naomba unisaidie namba yako. Asante sana. Nisevu nani?
Asnati.
Basi sawa, nakucheki namba yangu utaiona.
Utanipigia, sinaga vocha.
Okay, usijali.
Za asubuhi mama.
Salama tu za leo mwanangu.
Kwema, shikamoo.
Marahaba, kwema?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kumekucha.
Ndiyo. Sasa mama, mimi nawahi kwenda kazini.
Ndio.
Si unajua leo ndio siku ya kwanza, kwa hiyo lazima natakiwa niwahi mapema sana.
Aya mwanangu, nakutakia kazi njema. Mungu akulinde unakoenda huko kazini, ukapate kibali kipya kwenye ofisi za watu hizo mpya, ukakubalike na watu wote huko unakoenda. Sawa mwanangu?
Amina. Na Mwenyezi Mungu aikubali dua yako iwe ya kheri.
Malaika wa ulinzi wakulinde nyayo zako zisichukuliwe na maadui.
Sawa, basi acha mimi niwahi.
Haya mwanangu, lakini ukirudi kazini nataka kuongea na wewe.
Kitu gani tena hicho mama unataka kuongea na mimi?
Kwa hiyo kuna tatizo, si nimekwambia nenda kazini, utakaporudi nahitaji kuongea na wewe.
Ah, sawa, haina shida.
Haya sawa, mimi niko hapa mwanangu. Mungu, mpe kibali kipya mwanangu. Kashfa zote zile zifutike zirudi kwa hao waliokusudia kumharibia maisha mtoto wangu.
Mama. Niambie ni kitu gani hicho ambacho nataka kuniambia? Kwa sababu nilikuwa huko ofisini muda wote nawaza ni kitu gani unataka kuniambia mama yangu.
Saluni bwana. Najua kwa umefanya kazi kidogo kinafanya tu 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 tu. Pole. Mimi nilichotaka tuongee mimi naye leo ni kuhusu kuoa. Na lengo langu hasa nataka umuoe Aisha. Nafikiri unalijua hilo. Tulishawahi kuongea hapo nyuma nikakueleza kwamba nataka umuoe Aisha, ni mwanamke anayekufaa, mwanamke mwenye sifa zote anastahili kuwa mke. Sasa sijui mpaka dakika hii umefika nalo wapi hilo jambo.
Mimi mama nimekuelewa. Tena nimekuelewa kwa ukubwa zaidi kuliko ambavyo unavyofikiria. Lakini unajua mimi nimetoka kwenye matatizo juzi tu. Yaani kifupi bado akili yangu haijakaa sawa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaumiza akili yangu. Mimi naona kwa kipindi hichi ningepata kwanza muda nikapumzika, nika relax vizuri. Baada ya hapo basi mambo mengine yanaweza kaendelea. Ila nimetoka tu kwenye ndoa juzi. Leo hii tena naambia niingie kwenye ndoa. Mimi ningekuomba mamangu nipatie kwanza muda. Hayo mambo mengine yote yatafanyika.
Sawa, nimekuelewa, lakini nataka kukuambia kitu kimoja tu. Sihitaji kuja kuona unaoa mwanamke mwingine zaidi ya Aisha. Naomba uniahidi hilo, na ndio agano langu mimi na wewe nalokuambia leo. Hata nikifa, katika maisha yako atakayobaki duniani, mke wako ni Aisha.
Mimi sitaki kukupinga katika hilo. Lakini pia unatakiwa uelewe kwamba hizo ni hisia za mtu. Inawezekana wewe ukawa unataka hivyo, lakini sisi wenyewe tukawa hatujakubaliana. Kwa hiyo kikubwa hapa mimi ninachokiona mamangu ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Hicho ambacho unachokifikiria basi kiweze kufanyika kama ambavyo unataka. Na nitakapokuwa tayari basi nitajaribu kumwelezea hisia zangu. Kama akinielewa na yeye akielewa, hakuna ambacho kitashindikana. Mimi nitafanya vile ambavyo unataka ili mradi tu mamangu ana furaha. Ila kwa sasa ningeomba uniache kidogo kwa sababu na vitu vingi sana vya kufikiria kuliko hata hilo swala la kuoa kwa sasa hivi.
Sawa mwanangu, nimekuelewa, lakini zingatia sana nilokueleza.
Sawa, vipi? Umepika? Maana nina njaa kweli kweli. Huko nilikotoka hata sijala. Nimekuja hapa mbio mbio kukusikiliza hicho ambacho nataka kuniambia.
Nimepika ndizi na nyama huko jikoni zipo, nikakuletea au enda kupakua mwenyewe?
Amna, wewe kaa hapo pumzika, mimi naingia mwenyewe jikoni kujiandalia.
Ah, enda kachukua, na kwenye friji mle kuna juisi.
Au na baya mamangu, kifa uozi.
Ah, sina baya kwa mwanangu.
Unaonekana una mawazo sana, au mwenzetu unawaza kujenga ghorofa?
Wangu, kuna kitu natamani sana kujua kutoka kwako.
Ni kitu gani hicho?
Hivi unaweza ukaniambia ile siku ambayo ulilala nje, ulilala wapi?
Haikuhusu. Tena koma kufuatilia mambo yangu wewe mwanaume.
Oya Kijungu, naomba unisikilize. Nimemuona mwanamke wako akiwa na mshikaji fulani hivi. Nisikilize, huyo mshikaji mimi namjua kwa sababu sio mara ya kwanza kumuona. Na nimemuona akiwa yupo na mwanamke wako wanaingia guest. Niamini mimi. Sasa nisikilize. Na kutumia location, kuna sehemu tukutane, nitakwambia kwa makini zaidi. Sawa.
Ee Mungu wangu, itafanya nini moyo wangu akijua? Maana hasira zangu zimezaa matatizo. Inanibidi nitafute njia ya kutatua hili tatizo kabla mume wangu hajajua. Maana siku zote simba mpole mwisho wa siku ataning'ata. Sijui nitaweza. Subiri nimwachie Mungu tu.
Baby, kwanza thank you kwa sababu sijaikutana na wake watamu kama wewe, lakini inabidi sasa hivi nitoke na itakuwa sio vizuri tukitoka wote. Mimi nadhani nikuache ujiandae, mimi nitangulie, alafu tutawasiliana.
Kwa nini utoke peke yako wakati kama kuja tumekuja wote, au ndo tayari ushamaliza tena kwa amna mimi ona?
No, usiongee hivyo. Unajua huko nje sio vizuri kuonekana tukiwa tunatoka. Isitoshe ya mazingira yenyewe sio rafiki. Kwa hiyo usijali, mimi nitakutafuta baadaye. Sawa kipenzi?
Sawa basi, lakini ukitoka basi ile ile uloniahidi.
Usijali, nitakutumia.
Kwa hiyo Asnati, Ina maana haya ndo malipo ya upendo wote ambao mimi nimekugea. Yaani leo hii mimi nimekuonyesha upendo, unakuja kunilipa maumivu kama haya? Asnati, kumbuka mimi nilikuwa chizi. Nilikuwa kama punguani mtaani kwa sababu yako ujue. Watu walikuwa wananichukia. Nilikuwa nafanya kila kitu kwa sababu yako. Yaani ukiniomba hela mimi nachanganyikiwa kabisa, ili mradi tu wewe upate kile unachokihitaji. Leo hii ndo unakuja kunilipa upuuzi kama huu unaofanya hapa. Asnati, wala sisemi kwamba utanikumbuka. Ila mimi sifikirii kama utakuja kupata mwanaume mjinga na boya kama mimi.
Kijungu, sio hivyo. Naomba tutaongea. Naomba unisikilize.
Oya wewe. Ujue ukiendelea kuongea nitakufanyia kitu kibaya wewe. Wewe pamoja na huyo mwarabu wako Koko. Wewe umenizingua kinoma unajua. Yaani roho yangu inaniuma Asnati, roho yangu inaniuma ujue wewe. Oya mimi sio mjinga, mimi sio boya unajua. Sasa sikiliza. Mimi na wewe kuanzia leo. Yaani unitoe kwenye akili yako. Sihitaji tena mahusiano na wewe wala sihitaji unijue tena. Na ninachokiongea na maanisha.
Hapana, Kijungu, usiseme hivyo. Kijungu.